Fresh sister, poa.
Hongereni.
Ah, hongera na wewe. Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema, nikiwa na afya tele, nikiwa na furaha tele. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu kwa hichi alichotupa, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Kwa kweli namshukuru sana sana Mungu wangu.
Ilikuwa mechi ngumu kiasi gani siku ya leo dhidi ya Azam FC mkizihitaji alama tatu?
Yaani mechi kwa mtazamo wangu, kila mtu hujua na mtazamo wake. Mimi baada ya kuanza kulalamika kwamba kusema kwamba Benchika nampeleka mahakamani kwa sababu vipaji vingi vya madogo alikuwa havitendei haki, anawaweka benchi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wananikebei, wananiambia wewe vipi yule kocha? Nikamwambia hapana, kocha haiwezekaniki watoto ambao yeye alikuwa anawadharau ambao wanao uwezo. Haiwezekaniki kwa mfano kama kina Chasambi ukiangalia kabisa ambao mimi nipa jina la Popera Machine. Wewe kurupu kurupu tu na kuwa unamweka benchi. Wachezaji alikuwa nao, Fred yule pale. Kadri siku zinavyokwenda anazidi kutuonyesha wana Simba ni mchezaji wa aina gani. Ana vitu vyote katika football ambavyo vinatakiwa. Kwa kweli Fred kama Fred, licha Fred hujui watu wa Juma Mgunda, unaona kabisa timu imebadilika, timu inacheza mechi zote alizokuwepo Juma Mgunda kipindi kidogo tukajua kuwaweka wachezaji katika mazingira sahihi. Ndio ile pale Simba yetu tunaona, tuna enjoy, tunafurahi. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi sana sana sana. Azam sio timu ya kubeza. Walikuja kwa nia na dhati, target yao kuja kututoa nishai, lakini wakujua kabisa kwamba wanacheza na Guardiola mnene. Wamecheza na Guardiola mnene leo, ndo haya yaliyotokea. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana sana sana.
Goli la David Kameta Duchu mlizungumziaje? Ni kama alikuwa akitamani kufanya mazuri ndani ya Simba lakini nafasi ilikuwa finyu.
Ndio hayo nilikuwa nasema kwamba Simba tuna watoto wadogo wengi ambao wana uchu na mafanikio. Walikuwa wanajiuliza lini mimi nitapangwa, lini nitacheza. Sasa kocha tulompata kweli ni kocha wa viwango vya hali ya juu. Lakini sasa kumbe yeye akili yake anajua kwamba mchezaji aliyosajiliwa kwa mabilioni ya hela ndio mwenye uwezo. Kumbe hapana. Sisi Simba Sports kila mchezaji tulomweka pale ana kipaji chake mwenyewe binafsi. Kwa Duchu kama Duchu tumefarijika wana Simba, kaingia tayari kawatungua Azam. Tangu Simba imeanzishwa, Azam imeanzishwa, hatujawahi kuwafunga goli tatu kwa tairi, goli tatu kwa yai, goli tatu kwa nilu. Kwa hiyo tumefarijika wana Simba, tumefurahi. Hata madogo leo waliocheza wote wameenjoy, wamefurahi.
Kwa miguu ya bajaji leo.
Hao wamekula miguu ya bajaji, nimefarijika. Timu yangu leo imepiga lile pila la Tanzania Port Authority. Nimefarijika, nimefurahi TPA leo. Ndio pila leo, pila lile wamekopi na kupesti kutokana na wazee wangu wa Bandari. Claude Simbosa pale juu, kati Juma Kijavala, nyuma Mrisho Selemani Mrisho, ndio pila lilopigwa leo. Tumekopi na kupesti kutokana na shirika la Bandari jinsi wanavyojituma. Watu wamejituma, watu wamepambana. Nimeenjoy mzee wa mipasi milioni, nimefurahi. Hapa nafanya kuangalia tu ratiba yangu ya kuelekea Kagera, niondoke muda gani, niondoke saa ngapi, lakini Kagera kama Kagera tunakwenda kuiwakilisha chama letu, ilipo timu yetu na sisi tupo. Nimeenjoy, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi sana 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 sana.
Ni wazi nafasi ya pili mnaitaka haswa haswa.
Sisi sio ya pili tu. Sisi sio ya pili.
Kumbe.
Sisi sio ya pili huko tunakokwendea kwa Juma Mgunda. Na mwenyewe unaona tayari jamaa zangu watani wangu mechi mbili tayari ndondokela ndongile. Ndio vile kama unavyoona. Mara tena kocha anaingia katikati anataka mtie ngumi mwamuzi. Tumejipanga kweli kweli, wakipotea hapa lolote linaweza kutokea, lakini target yetu ni kucheza klabu bingwa barani Afrika. Hilo ndio target yetu, ndio ukubwa wetu wa Simba Sports. Lakini huwezi kwenda kule mbele bila kumtanguliza Mungu wetu. Tunamweka Mungu wetu mbele na imani kwa nguvu zake Mungu tutafanikiwa.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani na nyoka ana kiuno.